Siku ya pili sasa, shughuli katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta zimesitishwa huku wafanyikazi 7,000 wa hospitali hiyo wakisisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale nyongeza mishahara yao itakapoidhinishwa. Wagonjwa waliofika katika hospitali hiyo kupata huduma hii leo walifurushwa, wengi wakilazimika kutafuta huduma katika hospitali nyingine, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Hamaki miongoni mwa jamaa za wagonjwa nje ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Mama huyu aliyefika hapa na jamaa yake Francisco Kinuthia akiwa mgonjwa, akiwarai wahudumu wa afya kumhudumia. Hii ni baada ya kufika katika hospitali ya Mbagathi na kuarifiwa kutafuta huduma hiyo Kenyatta, na alipoona kilio chake hakisikizwi, aliwavamia wauguzi hao. Lakini hata licha ya kuzua vurugu, kilio chake hakikusikizwa na wahudumu hao na akalazimika kuondoka.
Tunangoja tu hapa nje tuone kama watatuhudumia, lakini sioni kama kuna kitu itaendelea juu wamegoma.
Wagonjwa wengine zaidi waliokuwa katika hali mbaya na waliofikishwa hapa na magari ya ambulensi pia wakilazimika kutafuta huduma maeneo mengine.
Mtu yote nakufa hapa ndani na watu kikataa kuingia ndani kuangalia hata meti hata mgonjwa yake na meti yake kuangalia mpaka leo sabia aseme mtu yenu kushakufa.
Wahudumu wa afya hapa wakisisitiza kuwa hawatatoa huduma zozote kabla ya swala la nyongeza ya mishahara yao kushughulikiwa.
SRC wamekataa kutoa mwelekeo mpaka sasa. Nyinyi mtarudi kazi kama SRC wamekataa?
Ofisi ya CEO peke yake inaenjoy matunda ya 7A. Na nyinyi mnafanya kazi kubwa, lakini mshahara ni kama panya. Tunaambia SRC sisi tutaungana na wengine katika taifa hili kuhakikisha SRC imeondolewa kwenye katiba.
Tukiona kama SRC haitupei pesa vizuri, tunaweza iendea hata town.
Parliament.
Tunaweza iendea parliament. Tunaweza iendea office of the president.
Wafanyikazi wa hospitali ya Kenyatta wanapinga hatua ya tume ya mishahara ya kukubali kutolewa kwa pesa hizo baada ya kutathmini kazi zao kwa muda wa wiki 3. Wafanyikazi wanataka nyongeza kutolewa kama ilivyokubaliwa mwaka 2012 ambapo hospitali hiyo ilipandishwa daraja na kazi zao kutathminiwa. Haya yanajiri huku usimamizi wa hospitali hiyo sasa ukielekea mahakamani kutaka mgomo huo kusitishwa na hali ya kawaida kurejea.
Just had a long session with the union representatives, and we've made that request again to them to suspend this action.
Usimamizi pia ukitoa hakikisho kwamba hali ya kawaida inaweza kurejelea kuanzia hapo kesho. Huku wahusika wakionekana kuvuta pande tofauti, wanaoendelea kutaabika ni wagonjwa wanaofika katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Ombi lao kwa serikali ni kutatua masuala ambayo wafanyikazi wa hospitali hii wanataka yatatuliwe. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.